Ukiangalia magolikipa wa Yanga kuna Abdultwalib Msheri, kuna Metacha, lakini kuna Djigui Diarra.
Mm. Mm.
Nadhani mara nyingi Djigui Diarra ndio ambaye ameonekana ni chaguo namba moja kwa mwalimu. Kwa hiyo kwa mahitaji ya hii game, namna ambavyo mwalimu anataka matokeo, pressure ya mchezo, nadhani Djigui Diarra atakuwa ni chaguo sahihi zaidi kwa mwalimu Miguel Gamondi kuelekea katika huu hapa mchezo.
Mm. Mm. Wakati pia unatuonyesha sasa hapo wakati unatuonyesha Wewe umempa golini pale namba 1.
Ya Djigui Diarra. Ya atakuwa golini kwa upande wa Young Africans.
Naam.
Okay, Diarra golini.
Mm. Eh.
Tuendelee, tumeishia kwa Kwasi Otola yao ambaye nadhani amekuwa mzuri offensive, defensive energy ambayo anaitoa uwanjani, ile halina shaka kwamba anaweza akawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataanza katika huo mchezo.
Mm. Mm. Mm.
Dickson Job, nadhani hapa kwa Nondo na Dickson Job mwalimu anaweza akawa na chaguo lingine la tatu Ibrahim Bacca, lakini kwa namna ambavyo nimeona anapenda zaidi kumtumia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo nina uhakika ama ninaweza nikawa na uhakika wa zaidi ya 50% kwamba huenda tukaona hawa wawili wakienda kuanza katika huo mchezo. Joyce Lomalisa, hili halina wasiwasi, tokea mwalimu Gamondi aje, Lomalisa amekuwa ni moja kati ya machaguo bora zaidi kwa mwalimu Miguel Gamondi, tofauti na Kibwana, tofauti na Kibabage.
Ah, okay.
Aya, ameonekana amekuwa akimpendelea zaidi Joyce Lomalisa na amekuwa hamdisappoint kwa kila ambacho anakionyesha.
Naam.
Khalid Aucho baada ya kukosekana katika mchezo uliopita kutokana na adhabu ya kadi ya njano, nadhani katika huu mchezo tutegemee kumuona kwa sababu Aucho uweze ukalificha ni moja kati ya viungo ambao wanampa balance nzuri sana mwalimu Miguel Gamondi.
Ah, okay.
Mudathir Yahya katika wale viungo wawili wa chini, kwa sababu mara nyingi tumeona mwalimu Gamondi akitumia 4-2-3-1.
Mm.
Katika wale viungo wawili wa chini, nadhani mmoja kati ya kiungo ambaye amekuwa akipendelea zaidi kumtumia ni Mudathir Yahya Abbas.
Mm.
Kutokana na ile energy ambayo mara nyingi anakuwa anampa uwanjani. Kwa hiyo Mudathir nitategemea pia kumuona akiwa dimbani.
Mm. Ah, okay.
Watatu wa juu, mwalimu siku hizi ni kama apendezwi sana kutumia na mawinga kwa golini.
Twende golini.
Sitashangaa kumuona akisimama Ali Salim kwa sababu ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameonekana wakimpa ile performance ambayo angalau amekuwa akitarajia, tofauti na Rebecca.
Ah, okay. Mm.
Lakreb Kapombe, Shomari Kapombe fullback wa kulia, Henock Inonga Baka atasimama katikati, Che Malone Fondoh. Nadhani backline ya Simba sitegemei kuona ikibadilika wala kuvurugika.
Mm. Mm.
Eneo ambalo nadhani linaweza likabadilika kwa kiasi kidogo ni eneo la Sadio Kanouté ama Mzamiru Yasin Said Saremba.
Ah, okay.
Ya, kwa sababu kitu ambacho anakiofa Kanouté ndicho kitu ambacho Mzamiru pia anaweza kumpa hicho hicho. Kwa hiyo ni yeye mwalimu tu kuamua ataanza na nani kati ya Mzamiru ama Kanouté.
Mm. Ah, okay.
Lakini kwa hizi mechi mbili tatu toka hali ya juzi naona ameopt kwenda na Sadio Kanouté.
Na ngoma.
Ya Ngoma mimi sina shaka nalo kwa sababu ninajua Ngoma ni lazima aanze.
Mm.
Ni mchezaji ambaye anampa control ya mchezo kutokea chini.
Ah, okay. Mm. Mm.
Yeye zamani walikuwa wanawaita ma center midfield, yani ma holding I mean, lakini pia walikuwa wanaita deep lying playmaker, yani deep lying playmaker kwamba yeye ni playmaker ama mchezeshaji wa mchezo ambaye anaanza kuchezesha mchezo kutokea chini, mchezaji wa mchezo kutokea chini. Kibu Dennis, Chama Clatous pamoja na Saido Ntibazonkiza. Nategemea kuona ni front 3 ama wale watatu ambao watakuwa wanacheza juu ya Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Na sitashangaa kumuona akianza Jen Otos Baleke, yeah.
Ottoman Baleke.
Ama mwalimu, kwa sababu yeye ndio ambaye anaamua, anaweza akaanza na John Raphael Bocco kwa sababu ameonekana ni moja kati ya masteka ambao kuna kitu ambacho anaamini yuko nacho, lakini kutokana na jicho la mashabiki wanaamini kwamba Bocco deserve hata kuanza kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo energy, namna uchezaji wa Baleke ule upambanaji, game yenyewe namna ambapo itakuwa, kwa sababu hawezi akawa na uhakika kama atakuwa na hiyo control ya mchezo. Nadhani Bocco ni mzuri zaidi kama mwalimu atamua ama atakuwa anajua kabisa kwamba hii timu inaingia lakini inaenda kucontrol mchezo. John Ototh Baleke ana uwezo wa kushuka chini, wa kupambana, kwenda pembeni.
Mm.
Anayo hiyo energy ya kutosha ya kushindania mipira. Kwa hiyo sitashangaa kuona Baleke pia naye akianza.
Ah, okay.